Biashara na uchumi, ambapo tunaanzia na habari inayozungumzia wafanyabiashara na wavunaji wa mazao ya misitu nchini wametakiwa kuvuna mazao hayo kwa kufuata sheria na utaratibu, hivyo iweze kuleta tija kwa maendeleo ya taifa na vizazi vijavyo. Tupate taarifa zaidi.
Kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa misitu nchini Profesa Dos Santos Silayo amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa kumekuwepo na utaratibu usiofaa wa uvunaji wa mazao ya misitu unaofanywa na baadhi ya wavunaji bila kuzingatia sheria na utaratibu wa uvunaji, huku pia kukiwepo na ukiukwaji wa ulipaji ushuru, jambo ambalo linasababishia serikali kutokupata mapato kamili yanayotokana na mazao hayo ya misitu. Profesa Dos Santos Silayo amewataka wafanyabiashara wanaosafirisha mazao ya misitu ndani na nje ya nchi kuhakikisha wanatambulika kisheria na wakala wa misitu sambamba na kuwa na vibali vyote vinavyoruhusu kusafirisha mazao hayo na kulipia ushuru husika kikamilifu. Aidha, amewataka watumiaji na wauzaji wa mkaa nchini, wakubwa na wadogo, kuhakikisha wanakuwa na risiti za ununuzi wa mkaa kwa lengo la kuwa na matumizi endelevu ya misitu pamoja na kudhibiti mianya ya uvunaji haramu wa misitu.
Tunataka kujenga uelewa mpana wa jamii wa ni namna gani rasilimali hii inavunwa, nani anaruhusiwa kuvuna kwa maana ya kuwa na vibali, inavunwa wapi, inasafirishwa kwa utaratibu gani, na hata inapokwenda kutumika inatumikaje. Dhana nzima ni uhifadhi wa rasilimali hii ya taifa, na katika uhifadhi huo inapofikia mahali kwamba sasa tunatumia, basi tupate mapato ya serikali.
Kwa tunapenda kuwatahadharisha wale ambao wanapakia mkaa, gunia lolote ambalo halitakuwa na risiti sio la kwake, litachukuliwa, atalipishwa faini kulingana na utaratibu. Nia ni kupata matumizi endelevu ya mazao ya misitu. Nia ni kutaka serikali ikusanye mapato 100% kwa kadri ambavyo tunaweza.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.